Na sisi tunakuwa kazi yetu kwa stendi tunawapokea.
Hivyo una akili kweli wewe? Wewe una akili? Yaani unawezaje kufunga geti alafu wewe ukabaki nje?
Ni kitu tu. Unajua kuna muda mwingine nikikuona bosi wangu hivi, mihemko inazidi. Kwa hiyo nisamehe tu bwana bosi wangu.
Wewe kuna muda pia kuna vipindi vyako unapitia ambavyo sio vizuri. Haya, hebu tuache hayo. Kuna mgeni yote ambaye amekuja hapa? Au kama kuna mtu amemleta mgeni?
Yaani kuanzia wewe na mkeo mtoke. Hakuna mtu ambaye amekuja hapa, na kama angekuwa amekuja mpaka sasa hivi ningekuwa nimekupa taarifa bwana, kipindi umetoka kuna mtu amekuja.
Una uhakika? Ukusinzia hapa wewe?
Sasa naanzaje kusinzia? Halafu bosi unaweza ukawa unaniangalia lakini ukawa unaniangalia kiwepesi wepesi. Kwa sababu mimi sio kama tu nimekuwa komando, yani nimepewa tu. Na vitu vyangu na stage ambazo nimepita. Kipindi nasoma ilikuwa scout. Nikaja nikawa chipukizi. Nikaja pia vile vile kuna mtu mmoja anaitwa Lady Jaydee, nikaungana na jeshi lake la makomando. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni komando from Lady Jaydee.
Hauko sawa wewe. Kuna shida hapa.
Shida gani?
Upande wako sawa.
Na mpya bosi.
Nini?
Mimi ndo niloweka maji kwenye nazi.
Chizi wewe. Nakwambia sio kama wewe ni chizi. Mami. Kamanda amesema kwamba hakuna mtu alikuja hapa nyumbani. Hebu katika kumbukumbu yako hakuna mtu ambaye ulishawahi kumuelekeza hapa?
Yaani sikumbuki kama nishawahi kumuelekeza mtu hapa nyumbani. Na kama unavyojua mume wangu, familia yangu yote ipo kijijini. Na ndoa tumeenda kufungia kijijini. Hakuna ndugu yangu yeyote ambaye alishawahi kufika hapa nyumbani. Hakuna mtu anayepafahamu ndugu yangu yeyote zaidi ya marafiki. Marafiki wenyewe kama unavyoona, yani sio kwamba ni mara zote, na marafiki wenyewe hawafahamiani na ndugu zangu.
Okay, sasa mimi na wazo kidogo. Unajua haya makampuni ya mabasi huwa mara nyingi yanakuwa yapo mengi sana. Sasa na kuna sehemu yao pia maalum aidha ya kuchimba dawa au ya kula. Sasa kwa sababu umeniambia mjomba wako pia ni machachari, anapenda kudadisi sana vitu. Inawezekana umefika sehemu kwa ajili ya kuchimba dawa au makula, yeye akashuka na wakashuka wote kama kawaida. Kwenye kurudi sasa kwenye basi, inawezekana kama amechanganya basi lingine ambapo kampuni hiyo hiyo moja, kwa sababu unajua na sehemu anakutana sehemu moja. Sasa baada ya kupanda basi la kuja Dar es Salaam, yeye akapanda lingine la kurudi Tanga au kwenda Mbeya au Iringa. Yote na yote inawezekana pia. Lakini tupe muda. Inawezekana simu yake labda imekwisha charge, basi anaweza akazima kwa mtu yeyote akatupigia. Mbona muda bado mapema sana?
Mume wangu, yule ni mjomba wangu kipenzi.
Najua. Na najua umeniambia kabisa kwamba yeye ndio aliyekulea. Umeona tangu baba na mama alipofariki kwamba yeye ndio amekulea. Najua jinsi anavyompenda na yeye anavyokupenda. Lakini bado si umeelewa Bushra? Na kama labda ingetokea shida yoyote labda ya kupata ajali au kitu gani, mbona sisi tungekushaona? Mbona kuna vyombo vingi sasa viko update muda wote vinatoa taarifa. Tungeona hata kwa miradi hayo, tungeona sijui wapi, tungeona tu. Mbona simu zipo hizi? Wala usiwe na shaka. Si umeelewa?
Yaani mimi naomba kabla hatujashauriana kuingia huko ndani, twende polisi tukashtaki, tujue kwamba mjomba wangu kama kachukuliwa na watu wabaya. Maana unajua siku hizi kuna tabia hizi za kutekana tekana, watu wanapotea.
Bushra, nikwambie kitu kimoja. Kila kitu kina taratibu zake. Hata kwa polisi wewe kwa kurupuka tu. Kwa kesi kama hii inatakiwa mtu labda aliyepotea, umesikia? Inatakiwa yapite masaa 72. Then baada hapo unaenda kutoa taarifa polisi, alafu wao ndio watajua tunaanza kufanya vipi. Muda bado upo. Kwa nini unakuwa na mashaka? Hebu relax kwanza, tupumzike. Then baada hapo mimi nitajua jinsi ya kufanya. Uniamini mimi?
Yaani mume wangu mimi siko sawa kabisa.
Bushra. Bushra, hebu niamini basi kwanza. Hebu tuende ndani mke wangu. Tuende ndani kwa tukapumzike, sawa? Hebu acha kulia sasa. Wewe unajua matatizo yako mwenyewe, unaweza kupandisha mapresha sasa hapa.
Usla. Hey. Uncle Jani.
Uncle Jani.
Rebecca Kopwiku. Nachoka nazunguze unumuzi. Hoye nane nikakuweka laboni hawe. Hoye ah. Unamkumbuka bibi yangu mamzengo kashia kula kibwebwe.
Wewe Chandimu. Chandimu. Wewe una akili wewe? Tunataniana sisi ndio? Tunataniana. Nilikuuliza nini hapa? Nilikuuliza nini? Kuna mtu nani hayupo?
Sasa mtu nani kapitaje hapa bosi? Unajua kuna vitu vingine bwana, hebu acha masiala.
Yule mtu alikuwa ndani kaingia saa ngapi hapa?
Kaingia saa ngapi kuna mtu ndani kwa hii?
Hivyo wewe tunataniana si ndio? Wewe unanitania mimi? Kuna vitu vingine sitaki mautana wewe, sawa? Ukiwa kazini naomba timiza majukumu yako.
Bwana, hebu acha masiala bwana.
Timiza.
Acha masiala.
Chandimu, Chandimu.
Sasa kuna mtu ndani kapitia wapi bosi bwana? Mbona nataka unione nala.
Sasa yule alikuwa ndani pale ni nani? Yaani yule mjomba ambaye tumekwenda kumpokea nani Mbezi, tumemkuta yuko ndani hapa. Nani kamleta hapa?
Kwa hiyo bosi unataka uniambie ndani kuna mtu?
Ndio maana yake nilivyokuambia mimi.
Bwana, hebu acha mambo yako bwana.
Yule mtu ambaye tulienda kumfuata sikumpokea, mjomba yetu, yuko ndani. Tumkuta kakaa sebuleni. Alafu na maana kapita hapa kwamba wewe umelala, si ndio? Angekuwa mtu mbaya? Angekuwa mwizi? Wewe unajua mimi nalipa pesa gani kwenye kampuni yako? Nalipa pesa ngapi kwenye kampuni yako wewe? Chandimu, unanifanyia mimi hivyo?
Sasa mimi nikufanyie bosi mimi?
Sasa si ni bora nifuge mbwa, ni bora nifuge German Shepherds. Yaani wewe na mbwa nani mwenye akili?
Mbwa.
Kwamba akili mbwa ana akili, si ndio?
Sio mbwa mimi. Sasa.
Kazi imekushinda. Kazi imekushinda Chandimu. Wewe, unajua kuna vitu ambavyo vingine nakwambiaga kwamba sitaki masiala kwenye nyumba yangu. Kama ingekuwa ingeingia mtu mbaya huko. Angeingia mtu mbaya huko. Wewe ungeniambia nini? Hebu tulia kwanza. Ungeniambia nini mimi? Piga magoti, watu wanaongea, piga magoti mpumbavu mkubwa wewe. Iwe mwanzo na mwisho, umesikia? Sawa. Yule ingekuwa mtu mbaya pale ndani.
Unajua mdoti ilikuwa najua unafanya masiala uko serious.
Kuna mtu ndani.
Kuna mtu ndani.
Yule ambaye tumekwenda kumpokea Mbezi Magufuli, tumemkosa, tumemkuta kamkusha ingia ndani. Amepita hapa, ina maana wewe umelala, si ndio?
Sijalala bosi, nikusisitizie tu. Tena naambia katika miungu yangu yote ya Kisambaa, Sheshuza, Shemhaho, Shembiu. Hakuna mtu ndani, mimi sijalala na muda wote nilikuwa nimekaa hapa mzee wangu.
Amepitaje?
Amepita sijui mimi hajapita hapa mtu, hakuna mtu yoyote yule nakusisitizia. Hakuna mtu yoyote aliyepita.
Shamila, mjomba amefika saa ngapi?
Be boss. Mjomba, mimi sijui chochote wala sijamkaribisha mtu boss.
Wewe hujamkaribisha mtu yote wakati mjomba amesema wewe ndio umempa maji ya kunywa na wewe ndio umemwashia TV. Sasa hivi unaniambia hujamkaribisha mtu yeyote?
Mimi dada? Hapana bosi wangu, sijamkaribisha mtu yoyote wala mjomba mimi sijamuona. Nilikuwa zangu naosha vyombo nimemaliza ndo naandaa chakula boss, kweli niamini.
Wewe mbona unanichanganya?
Mimi mwenyewe unanichanganya, mimi sielewi bosi wangu, sijui. Mimi najua nyinyi ndio mmerudi sasa hivi. Sijamkaribisha mtu bosi wangu, haki ya Mungu.
Wewe hebu njoo kwanza.
Sasa hapo hata mimi mwenyewe siwezi kukubali mpaka nikamuone huyo mtu kama yupo au hayupo.
Okay. Na ukimwona nikupe adhabu gani? Ukimwona ndani kuna mtu nikupe adhabu gani? Okay, twende. Okay. Subiri kwanza. Naomba uniahidi tena kwa mara ya mwisho. Tunaingia humu ndani. Tukimkuta mjomba yupo, ni kufanya kitu gani?
Yaani kama tutaingia huko ndani tukamuona kwa macho yetu yote mawili huyo mjomba ambaye umemfuata Mbezi ukamkosa, lakini ukasema yuko ndani kwamba ni amepita getini akapandisha hizi ngazi na akakaa hapo sebuleni. Mimi ni kuahidi tu kitu kimoja bosi, ambacho ni simple, nifukuze kazi,
Nasema?
naongezea unikate na mkono.
Hebu rudia sasa kwanza. Rudia vizuri nikusikie.
Yaani nasemaje, tikiingia humo kwenye hii nyumba yako, watu ambao wanasema nyumbai, tikiingia humo nyumbai, tikimuona huyo mjomba wako amekaa mwekochi yako, basi Fukuze kazi, lakini pia nikaongezea hadi nikaweka na mbwembwe, unikate na mkono.
Ndio. Sasa ili nipate ushahidi mzuri, naomba nikurekodi.
Sawa, lakini pia siku hizi kuna watu wanatekateka watoto. Asije kaa kapita huko mtaani mtu haeleweki, watu wamempiga.
Nimekwambia yupo ndani. Sawa? Ingekuwa haonekani labda ningekuwa na mashaka mengine. Nimekwambia yupo ndani. Haya, rudia.
Sawa, najiamini fresh tu shikagaga.
Twende. 1, 2, 3.
Mimi hapa Chandimu kutoka Tanga Mashewa, mtaa wa Gudugudu, huku Atinula Sembe akiwa na mdogo wake anaitwa Shimba wa Shimba, akambeba mizigo pale chini stendi.
Ndio.
Nasema kabisa kwamba hivi kama tukiingia humu ndani kwenye hii nyumba ya bosi wangu Samofi wa Mofimba, hapo mmekutaja jina lako hapo.
Sawa, twende kwenye pointi.
Mmekusifia.
Sawa.
Sasa kama tukiingia humu ndani nikimkuta mjomba wake, mimi mfukuzwe kazi. Lakini pia bosi wangu akaongezea vile vile kwamba tukiingia humu ndani halafu tukimkuta atanikata mkono.
Ndio. Yaani sio mimi kwamba nitakukata mkono. Sema kwamba wewe ndio kwamba umesema nitakukata mkono. Yaani wewe mwenyewe kwamba uko tayari kukatwa mkono kama mjomba nitakuta iko ndani, si ndio? Haya, maliza.
Kama mlivyomsikia bosi wangu hapo nyuma kidogo kwamba atanikata mkono.
Okay. Sawa. Si.
Kweli hii ni hukumu.
Umeona eh?
Bosi, mwenzako nina mpya.
Sitaki, niko serious sasa hivi.
Bosi bwana, nina mpya bwana.
Hebu bwana niache Chandimu.
Nina mpya mzee, hiyo kali huijui hiyo.
Nipe.
Tunazijua zile simu za zamani zilikuwa zina vitochi hivi.
Ndio. Ndio.
Kuna watu ukiwasha simu watu wanashikana mikono hivi.
Ndio.
Wale watu ni mimi.
Chandimu, hili hujamaliza unaongeza kosa lingine, si ndio? Twende ndani kwanza. Njoo, si umesema hakuna mtu. Umesema hakuna mtu. Njoo sasa.
Chuma hii. Cheche mzee.
Chechei.
Baba, samani kwamba usisema ndo huyu ndio kufunga mlango, si ndio? Huyu eh?
Kumbe alofungua ni nani? Akaniambia kwamba nina msemo mpya kwamba mie ndo niliyetia chumvi baharini. Sio wewe ndo umesema umetia chumvi baharini?
Msemo wa kwangu.
Sawa, huu ni wako, tulia, sikia.
Msemo wa kwangu.
Huu ni yaani
Huyo au?
Msemo wa kwangu. Lakini humu ndani umeingia. Subiri kwanza mfanye kazi yangu kama kamanda.
tulia.
Niache mfanye kazi yangu kama kamanda.
Wewe si umesema hakuna mtu.
Sijamuona sasa ameingiaje humu ndani. Wewe ameingiaje humu ndani?
Wewe, wewe.
Subiri kwanza.
Wewe chezea hengine, hangu hagumu. Hengine, hangu hagumu.
Baba, mbona unaongea Kisambaa sasa?
Kwa sababu mlinzi wako ni Msambaa. Na huyu ndio aliyoniambia kwamba ukipiga simu kuna kasauti kanasikika, namba unayopiga kwa sasa haipatikani, jaribu tena baadaye. Sio wewe?
Hey.
Hiyo yote misemo yetu hiyo.
Si nyinyi?
Halo.
Si nyinyi? Si ndio combination yenu hiyo?
Hiyo mmemfundisha hiyo.
Kweli yangu msemo ni wa kwangu, lakini mimi sijakwambia.
Combination yenu. Ukumwambia eh? Amejuaje?
Mume wangu, yaani mimi nimeingia huko ndani, nimemuuliza Shamila kwamba umemkaribisha mjomba, ameniambia hajamkaribisha mjomba. Wewe si umemkaribisha mjomba, umempa mpaka maji na umemwashia na TV.
Baba samani. Umekuja na begi?
Begi kanipokea Shamira na huyo anaitwa Chandimu. Si unaitwa Chandimu wewe?
Ndio.
Wewe si unaitwa Shamira?
Ndio.
Ah, nimejuaje majina yao? Sio umejitambulisha hao.
Hapo alipopokea begi amepeleka wapi?
Kaingia huku
Wewe kaangalia huko. Yaani jamani. Kama kukiwa na begi langu, anye kazi mnaondoka hapa. Ka begi la nani hilo?
la kwangu hili.
Sasa nataka nijue kama begi la kwako, samani lakini nataka nijue kwenye begi kuna nini na nini. Cha kwako wewe.
Juu kuna daftari na kalamu.
Fungua.
Na kalamu.
Limeandikwaje hapo juu?
Uncle Jan.
Na pia kuna chupi zangu, ngoja nikuonyeshe.
Nini? Hapana hapo.
Aweze ushakuona chupi ya baba mkwe?
Hapo. Baba si.